السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أحبابي، يقول الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سيذكر من يخشى. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja. Tukiendelea katika jalasati zetu, leo hii tutazungumzia jambo moja ambalo ukilileta hesabu utayapata ni matano, kisha yatazaliana yatakuwa sita. Mda Allah subhanahu wa ta'ala alipotutamsha katika maneno yake matukufu ndani ya Qur'an akisema, sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye kwamba anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika kumbuka kule kwingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeyote ambaye kwamba atafanya jema basi ajue jema lile analifanya kwa niaba yake. Man amila salihan, yeyote ataifanya jambo jema, fali nafsihi, basi anaifanyia nafsi yake. Waman asaa, na yeyote ambaye kwamba atafanya ovu, fa alaihi, ovu lile linamwelekea yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hana sifa ya udhalimu. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake kwa aina yoyote. Allah yeye hakudhulumu. Allah anakupea pumzi free, hakuna siku unalipia token. Mwenyezi Mungu anakupatia pumzi, unapumua free. Angalia stima, stima huenda mwisho inakwenda labda itafika 0.00 ama 0.0 sijui 9, hii stima itakata. Lakini angalia pumzi unapata free kutoka ulivyozaliwa, unapumua free. Ushawahi jiuliza? Kuona unaona free, kutembea unatembea free, hakuna siku uliambiwa eti grisi imeisha. Maneno unaongea free, hakuna siku unaenda ku update kwamba maneno yangu yameisha, acha niende kwa mashine nika update. Hakuna, kila kitu unapata free. Sasa kwa yule ambaye kwamba ataliona hili kisha waamila salihat, alafu akatenda mema, fali nafsihi, ajue wema huo anaifanyia nafsi yake, hakuna mwingine anayemfanyia. Hakuna mahala popote ambapo kwamba ukifanya wema unaupeleka labda kama msaada, wema ule unajifanyia wewe mwenyewe. Waman asaa, nakumbuka ukifanya ovu la aina yoyote, kwa kuzikwepa shukrani hizi, kwa kuzikwepa kuonyesha kwamba uwe na shukrani, wewe ukawa don't care, ukawa unakwenda vile unavyojisikia. Hakuna anayekwambia. Kuna mwingine anakwambia huniambii lolote, niache nifanye vile ninavyotaka, huniambii chochote. Sasa imagine hiyo huniambii chochote, ujue unajifanyia wewe mwenyewe. Ndugu yangu, kumbuka unajifanyia wewe tu. Waman asaa, na yeyote atakayefanya uovu, fa alaihi, uovu ule anajifanyia yeye mwenyewe. Sasa we ishi utakavyoishi, kula utakachokula, huo mwili utumie vibaya utakavyotumia, we kaa uchi, we lewa, we kuwa dhalim, we piga yeyote, muongee yeyote unavyotaka, lakini ujue mzigo huo unajiwekea wewe mwenyewe. Wenzetu wanasema kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa anaposema mzigo wake amemaanisha vitu kama hivi: unaposengenya ni mzigo umejipatia, unapomtusi mtu mzigo umejipatia, unapomtuhumu umejipatia, unapokuwa na dhana mbovu kwa mwenzio ni mzigo umejipatia, unapomwangalia mwenzio na dharau kejeli vile ni wewe umejipatia, ukiwa na dharau ni wewe umejipatia. Kila kitu unajifanyia wewe mwenyewe. Man amila saliha, ndugu zangu, yeyote atakayefanya jema fali nafsihi, jema hilo anaifanyia nafsi yake. Waman asaa, kisha vile vile atakayefanya uovu fa alaiha, uovu ule anaofanya kwa ajili yake. Wama rabbuka bidhalamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si dhalimu wa kuwadhulumu waja, kwamba kosa fulani hukufanya alofanya ni mtu mwingine ukaandikiwa wewe, ama labda mimi ndo nifanyie kosa, kosa uandikiwe wewe, lile lile utakalofanya utaandikiwa mwenyewe. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatuambia la tahqiranna min alma'rufi shay'a, msiwe na utepetevu mkawa ni wenye kudharau kutokamana na yale mema yanayotendeka katika ulimwengu.
Usidharau kutokamana na jambo jema la aina yoyote. Kama ni sikio, unao wakati wa kulisikiza jambo ambalo kwamba litakuamrisha, kisha huo utakuwa umeamrika vizuri na likakusaidia, basi chukua muda usikilize. Kama ni macho, ni kitu cha kuona, alafu kitu kile kitaweka taasira na kitakufaa mbele yako, mbele ya watu, mbele ya Allah siku ya Kiyama, basi angalia. Ikiwa ni fikra, akili yako ni jambo la kufikirika na linaweza kukusaidia ulimwenguni na pia kesho akhira, basi fanya hivi. Ikiwa ni mkono kutoa, kupokea, kugusa, unakuta kitu kama hicho ukikifanya kitakusaidia hapa alafu na kesho, basi ehe wallah, we fanya. Ikiwa ni mguu kutembea sehemu ambayo kwamba unakwenda, hiyo sehemu ukiangalia ina wema na wema ule utakusaidia hapa ulimwenguni na kesho akhira, basi fanya. Bwana Mtume anatuambia la tahqiranna, musidharau min almarufi shay'an, kutokamana na mambo mema chochote. Kisha akaendelea katika hii hadithi, angalia, anataja kitu sensitive sana Mtume anasema walau antalqa, hata kama ni kukutana akhakana nduguyo biwajhin taliq, alafu uso wako ukawa na tabasamu. Kutabasamu mbele ya uso wa mtu ni jambo lepesi mno, halihitaji token, halihitaji credit, halihitaji chochote. Kule kukutana na mtu ukawa na furaha ni jambo jepesi, ukawa unatabasamu ni jambo jepesi. Sisi Waislamu ama sisi wanadamu hatutakikani tuwe saa zote tukitembea umenuna bwana, haueleweki una nini. Kwanza mnuno mnuno huo, mnuno mnuno una ishara mbaya. Kule kununa nuna ni sifa moja kati ya sifa za watu wazinifu, kwa sababu mzinifu saa zote atajifanya amekasirika ili tu asijulikane alichokificha katika moyo wake. Vile vile mzandiq, mdhabidhabina, khain, wote wana sifa kama hii. Wasununu, Muislamu kwanza hana sifa ya anania. Usununu hatujapambiwa nao, wanadamu hawatakikani kuwa wasununu. Kebehi, dharau haitakikani. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ametuumba kisha akatugawanya shuuban wa qabaila, makabila tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, litaarafu, ili tupate kujuana tu. Ila tutambue ya kwamba inna akramakum inda Allah, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hakika mtu bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala atqa, ni yule ambaye kwamba atakuwa anamuogopa Mungu, haki ya kumuogopa. Lidha, wewe unayemuogopa Mungu, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, Usidharau kutokamana na jambo jema la aina yoyote, hata kama nkuchukua mwiba njiani ukaurusha sehemu kando, usidharau. Hata kama ni kuinyoroshea mbuzi kamba ili ile mbuzi iweze kulisha kwa uzuri, usidharau. Hata kama ni kuyaweka maji, yale maji ukajua wazi hapa labda watakunwa mambwa, watakunwa punda, watakunwa wanyama, pia usidharau. Hata kama yani jema lolote usidharau. Hata kama ni kumpokea mgeni kisha haraka haraka ukampatia tamala maji akanwa maji, pia usidharau, kwa sababu yote haya ni mema. Kisha Bwana Mtume katika hii hadithi akakoti kitu kidogo kabisa, akasema nini? Walau antalqa, hata kama ni kukutana na kakaako na uso wako ukawa na tabassum, uso wako ukawa na furaha, ukaonekana una tabasamu, si paka wageni na wanunia, kwa sababu umechukia familia yao, babu yao, basi ikawa ni mtiririko wote unaoonyesha hasira. Haviendi hivyo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, yaogopeni mno madhambi madogo madogo. Madhambi madogo madogo yaogopeni. Hapa imeungana na kauli ya Mswahili ya kwamba hata mlima umeanza changarawe moja, kisha changarawe zikawa ni zenye kuzalikana, zikazalikana, zikazalikana, baadaye leo ndo unasikia kuna Kilimanjaro, kuna Elgon, kuna sijui mlima gani, yote imeanza kuwa midogo. Vile vile kumbuka, hata mbuyu ulianza tu kama mchicha. Mbuyu ule unaouona pamoja na ukubwa wake ulianza kama mchicha, ukaenda ukaenda, sasa ni mti kubwa. Vile vile mnazi ulianza kama kidole, ukaenda sasa tabia kama hizi wewe ziondoe zile mbaya mbaya, alafu anza kujilimbikizia mema, japo kwamba hayo mema yako yatakuwa madogo tu kama mchicha, basi mwishowe huenda ukawa na mema makubwa. Kwa nini? Kwa ajili tu tabasumu imejaa katika uso wako, uso wako una furaha na wenzio, we huna usununu, we huna chuki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wa muhaqqirati dhunub, na waonyeni kutokamana na madhambi yale madogo madogo yanayoangamiza, vile vijidhambi vidogo vidogo, vile vijidhambi vya kudharauliwa, kumsengenya mtu, kumtukana mtu, kumdharau Vutia mtu mdomo, kumsema mgongoni, mtu kumdharau, wenyewe tunajua, kumramba kisogo mtu. Epukaneni mno na vijidhambi vidogo vidogo vile vinavyoangamiza. Kisha akaulizwa kwa nini, akasema fa innahu, kwa sababu hivyo vidhambi vidogo vidogo vinakusanyika hata yuhlika, mpaka vinakuja kukuangamiza kabisa. Vile vijidhambi vidogo vidogo ni hatari, huenda huenda huenda, alafu likawa likubwa lile lidhambi likakuangamiza kabisa. Kisha kumbuka, moyo wa mwanadamu ni sawa na kitabu. Kitabu kile, kila ukifanya dhambi kinaingia doa, kila ukifanya dhambi kinaingia doa, kila ukifanya dhambi, hata liwe dogo kiasi gani, unafanya doa, kunaingia doa, kunaingia doa, kwa kutotaka kujua na kutosema na kule kujitamkia huniambii kitu. Unafanya doa, unafanya doa mpaka ule moyo wote yuhlika, unakuwa umeangamizwa wote, una madhambi pale ndipo unazungumza moja kwa moja, mimi sisikia dhana wala sisikii mtia maji msikitini, mimi sitaki kujua mnaswalije wala mnaangalia wapi nini. Ni kwamba umelewa yale madhambi. Mshairi anatuambia kwamba ulevi wa kuilewa pombe ya hapa duniani ni bora kama kuliko yule ambaye kwamba ameilewa dunia. Sasa ikifika hivyo, itakuwa umeilewa dunia wewe, itakuwa wewe na yule ambaye kwamba anakwenda mabaa hata umemshinda yani, kwa sababu yeye kuna ukorofi anao ambao kwamba kwako haufiki. Ndugu zangu katika imani, yeyote atakayefanya mema tutambue kwamba anaifanyia nafsi yake, na yeyote ambaye kwamba atafanya maovu basi ajue maovu yale halipi mwingine, atapewa yeye. Na kisha tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu si dhalimu, hawezi kumdhulumu mtu. Aya tuliyoifungulia tumesema sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka haya, yatamfaa, yatamshetua, yatamtoa kule ambako kwamba alikuwa anakwenda kubaya kwenye kiza, atarudi sawa. Man yakhsha, anayemwogopa Allah. Nitakuacha na msemo unaosema, ndugu zangu katika imani, ni kwamba mwangaza haumzuii mwanadamu kwenda sehemu ya giza. Kuenda katika sehemu ya kiza ni chaguo lako, na kubaki katika mwangaza ni chaguo lako. Haya niliyokwambia hayawezi hata kukuzuia kwamba eti usimwasi Allah. Sasa kuyafuata haya ni chaguo lako, na kuyapuza haya pia ni chaguo lako. Mtume anatuambia, je, usidharau lolote kutokamana na jema. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe kheri kwamba ni jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya yametoka katika kifua cha mpendwa wenu na kimeingia katika vifua vya wapendwa wangu, kisha atukutanishe mbele yake tukiwa sote ni maridhia, tunamridhia na tuko radhi naye, kwani tuko tayari njema tumefanya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It is missing. Just take it. Tukandole nyumba.